Gold mining activities in West Pokot have continued to create uproar, with a section of residents protesting and accusing cartels and brokers of mining gold without involvement of all stakeholders and proper public participation in the entire county. Residents who are raiding mischief in the process have raised concern over dirty deals, a lack of transparency and accountability in the gold mining process. The residents, led by Paul Ngolesia from the Pokot Elders Forum, say that there is a need for proper explanation on how the county will benefit from minerals, not a few individuals.
Tunasikia kuna investors wanakuja tayari, wengine wanasema wamepewa title ya kufanya hiyo shughuli. Kuna watu tayari ambayo wamekuwa brokers ambayo wanataka kufanya hiyo jambo, ambayo tunataka sasa kusema kwa sauti moja kama wakati ya West Pokot. Saa hii mambo ya brokers ifutiliwe mbali.
Mumepeana license huko Nairobi, ndio. Is the West Pokot County boss aware of this? That's the question. Na kama governor anajua, mbona governor awe sidelined from this?
Na sisi tunalia sana kwa hii maneno ya gold imetokezea huko chini. Tunalia kwa sababu hatujahusishwa kwa chochote. Pesa ikitoka hatupati, tunasikia imepita hii mkono hii, imepita mkono hii, hatujui.
Pastors from the Africa Inland Church have renewed